Hadithi ya Hakimu Mwenye Busara inaendelea. Nani amewapa ruhusa ya kutunda maembe yangu? Akauliza mwenye shamba kwa hasira. Watoto hawakujua la kujibu. Mwenye shamba aliwakumba wote watatu hadi mahakamani. Mheshimiwa hakimu, alisema mwenye shamba, ninawashtaki watoto hawa kwa kuiba maembe yangu. Hakimu akamuuliza yule mtoto wa darasa la tatu, Je, umeiba au la? Mtoto akajibu, La, mimi sikugusa maembe, nilimwinua mwenzangu wa darasa la pili. Mtoto wa darasa la pili alipoulizwa akajibu, La, si mimi, ni huyu wa darasa la kwanza ndiye aliyetunda. Yule mtoto mdogo alipoulizwa akajibu, Ndiyo, nilitunda maembe lakini nilikuwa mabegani mwa huyu mwenzangu wa darasa la pili ambaye alibebwa na yule wa darasa la tatu. Kama si hivyo, mimi ni mfupi sana nisingeweza kuyafikia. Basi hakimu akaiahirisha kesi mpaka siku ya pili, lakini akamwambia mwenye shamba alete watoto wengine. Tuonane katika kurasa la 19.